Ni wakati sahihi kwenye muda sahihi kwenye TFF TV. Mimi ni Clifford Mario Ndimbo, karibu sana uweze kufahamu yale mengi ambayo tumekuandalia katika siku ya leo. Namna tuanzie kwenye timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars ambayo tayari imekwisha ondoka hapa nchini kuelekea nchini Ivory Coast kwa mchezo wake wa kufuzu AFCON kwa wanawake dhidi ya Ivory Coast, ambako mchezo wa kwanza unataraji kuchezwa katika mji wa Yamoussoukro huko Ivory Coast, na mchezo unataraji kuchezwa Ijumaa, wakati mchezo wa marudiano utachezwa Azam Complex Chamazi hapa Tanzania na ukitaraji kuchezwa Jumanne ya Septemba 26. Huo ni mchezo muhimu kuelekea kufuzu AFCON kwa wanawake. Kocha wa kikosi hicho Bakari Nyundo Shime amezungumza kuhusiana na jambo zima la michezo hiyo miwili ya kuweza kufuzu AFCON kwa wanawake, lakini pia kwa upande mwingine tutaendelea kusikia mahojiano mbalimbali.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba matayarisho yetu yameenda vizuri. Tumekuwa kambini kwa takriban siku 10 na timu ya Twiga Stars kujiandaa na mchezo huu. Ni mchezo muhimu kwetu kwa maana ni mchezo wa kufuzu fainali za mataifa ya Afrika kwa wanawake. Matamanio yetu ni kufanya vizuri na kusonga mbele. Kwa hiyo matayarisho yetu yamelenga ama yameakisi mahitaji ambayo tunahitaji, kwa maana ya kwamba kucheza mchezo wetu wa kwanza na wa pili, na ni matumaini yangu the way ambavyo tumewaelekeza wasichana wamekamata maelekezo vizuri, morali yao iko juu, na naamini kabisa watakwenda kutranslate vizuri yale ambayo tumewafundisha kwenye michezo yetu.
Coach, Twiga Stars inajumuisha pia wachezaji ambao wanacheza nje ya Tanzania soka la kulipwa. Tupe status yao. Vipi na wao tayari wamekwisha kuripoti kambini?
Ni kweli tulijumuisha wachezaji takriban watano ambao wanacheza nje ya Tanzania. Alikuwepo Julieta Singano ambaye anacheza kule Mexico, Aisha Masaka anacheza Sweden, Opa Clement ambaye anacheza Uturuki, lakini na wachezaji wawili Diana na Enekia ambao bado wanasomeka kama wachezaji ambao wanacheza kule Morocco. Ingawa kwa sasa wana changamoto ya kuhamia kwenye vilabu vingine nje ya Morocco. Wachezaji hawa kwa bahati nzuri au bahati mbaya, kama ambavyo nafahamu taratibu za vilabu au za FIFA, wanatakiwa siku chache kabla ya mechi ndio waweze kuripoti hapa. Lakini pia imetokea bahati mbaya nyingine, wachezaji wetu wamekuwa na wachezaji muhimu kwenye timu zao. Kwa hiyo katika wiki hii ya mwisho vilabu vyao vina michezo. Kwa hiyo wachezaji wawili wenyewe wana michezo jana na leo katika nchi zao, kwa maana Julieta na Aisha. Lakini Opa Clement tayari ameripoti kambini jana akitokea kule nchini Uturuki, lakini pia Diana na Enekia wenyewe walikuwepo mapema hapa kwa sababu ligi kule kwao ilikuwa imemalizika na haijaanza. Kwa hiyo tunatarajia Aisha Masaka ataungana na timu moja kwa moja kule nchini Ivory Coast kwa sababu ya logistics za safari, lakini pia Julieta Singano naye alikadhalika atakutana na timu kule Ivory Coast. Kwa yote kwa yote, mpaka kufikia sasa hivi kikosi 98% kimekamilika. Bado wachezaji hao wawili tu ambao wako kwenye mpango wetu, na naamini kabisa kwamba tukijumuisha wachezaji hao na wale waliokuwepo nchini, tuna nafasi nzuri ya kufanya vizuri. Ukumbuke kwamba ni wiki mbili tu timu ya JKT kwenye mashindano ya CECAFA, na namba kubwa ya wachezaji wa JKT wako kwenye timu yetu ya taifa. Kwa hiyo naamini uzoefu ambao wamepata kwenye CECAFA na wale ambao wamepata nje ya nchi, kwa maana huko ambako wanachezea, tutakuwa na kikosi imara ambacho kimekomaa vizuri na tutafanya vizuri.
Kwa takriban siku 10 ambazo kikosi hiki kimekaa kambini, vipi viwango vya wachezaji ambavyo wamevionyesha katika uwanja wa mazoezi, lakini ubora wa kikosi kuelekea katika mchezo huo wa kufuzu WAFCON, moja kati ya mchezo muhimu sana ambao utatoa taswira ya timu ya taifa ya wanawake ya Tanzania na yenyewe kufuzu WAFCON?
Kama nilivyozungumza, kwa maana kwamba wachezaji wetu walikuwa kwenye matukio tofauti tofauti, kwa maana ya kwamba in terms of fitness wako vizuri. Kazi yetu kubwa ilikuwa ni kuwakumbusha na kuwarudisha kwenye shape ya timu yetu ya taifa, na hilo limeenda vizuri. Wamerudi kwenye shape yetu. Kingine kikubwa ambacho kipo ni kuwajenga kiakili, kutambua umuhimu wa mchezo wenyewe, lakini pia kujitambua wao ni nani na mahitaji yetu ni yapi. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba viwango ambavyo wamevionyesha kwenye mazoezi, kama watakwenda kuvitafsiri vile kwenye mechi yetu hiyo ya kwanza, lakini na ile ya pili, basi tuna nafasi kubwa ya kufanya vizuri.
Kwa kumbukumbu za haraka haraka, msimu uliopita Namibia ndio walituondoa katika mbio hizi za kufuzu AFCON, lakini kwa sasa tunakwenda kuanza na Ivory Coast. Tupe neno la matumaini, lakini pia tutarajie nini katika mchezo huo?
Ni kweli kuna sababu nyingi ambazo zilipelekea sisi kupoteza nafasi kwenye AFCON iliyopita. Lakini tumeangalia wapi tulijikwaa, nini tufanye, na nadhani yale ambayo tuliyapitia hatuwezi kuyapitia kwa sasa, ingawa kwa bahati mbaya sana hatujui vizuri uwezo wa wapinzani wetu. Kwa hiyo inatupa kazi ngumu kama technical staff kutengeneza mbinu za kuweza kuwakabili, lakini pia kumekuwa na notice ndogo ya mchezo mmoja na mchezo wa pili. Kwa hiyo mechi yetu ya kwanza ni mechi ambayo tunapaswa kuwa watulivu sana kuhakikisha kwamba hayajirudii yale ambayo yalitokea katika mchezo wetu dhidi ya Namibia miaka miwili iliyopita. Kwa hiyo wachezaji wanayo kumbukumbu hiyo mbaya ambayo tuliipitia, na naamini kabisa tunaweza kwenda kufanya vizuri kupitia changamoto ambayo ilitokea katika miaka miwili iliyopita. Naamini tuna kikosi kizuri, hatukustahili kutoka katika mashindano yale kipindi kile, na wachezaji wanalijua hilo. Kwa hiyo kazi kubwa ambayo tunafanya sasa hivi ni kufuta makosa ambayo yalijitokeza miaka miwili iliyopita na kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri.
Coach, kiu kubwa ambayo Watanzania wako nayo hivi sasa ni kuona pia timu ya wanawake ya Tanzania Twiga Stars na yenyewe inafuzu AFCON kama ilivyokuwa kwa timu ya Taifa Stars. Mipango imekaaje kuhakikisha kiu hiyo ya Watanzania inakatwa?
Ni kweli malengo yetu sisi kabla ya Stars kufuzu kwenye AFCON, sisi tulikuwa tuna malengo ya kufuzu kwenye AFCON. Kwa hiyo Stars wao kutangulia kwenye AFCON ni kitu bora kwetu kwa sababu imeongeza chachu kwa wachezaji wetu kuona kwamba na wao nao ni lazima wapambane kuhakikisha kwamba malengo yanatimia, kwamba nchi kama nchi sasa tuweze kushiriki kwenye fainali zote, kwa maana fainali ya wanawake na fainali ya wanaume. Kwa hiyo naamini mafanikio ya Taifa Stars yamekuwa chachu kubwa kwa wachezaji wetu. Watapambana, wameona vile the way ambavyo Stars wamepambana kupata nafasi. Kwa hiyo na wao wanataka kupambana kupata nafasi. Nafasi haiwezi kuja kirahisi, lazima waipiganie. Kwa hiyo ni matumaini yangu kabisa kwamba watafanya kila ambalo tumewaelekeza kufanya na yale ambayo wanayo wao wenyewe kuhakikisha kwamba Twiga Stars inashinda mchezo huu muhimu na kusogea kwenye hatua ya mchezo mwingine wa mwisho wa kufuzu kwenye AFCON.
Tumejipanga vizuri, tumefanya mazoezi kwa muda mrefu na wachezaji tuko vizuri kwa sasa, tumejiandaa kwa ajili ya mashindano.
Ukiwa kama mchezaji wa kulipwa ambaye unacheza nje ya Tanzania kuelekea katika mchezo wa muhimu kiasi hiki, ni jambo lipi ambalo huwa mnazungumza mkiwa kambini na wachezaji wenzako?
Tunazungumza mengi kwa sababu ni muda mrefu sana hatujashiriki kwenye mashindano makubwa, na imani hii ndio fursa kwetu sisi ambao tunahitaji kwenda kuonyesha kile ambacho na sisi tumekusudia kwa muda mrefu.
Watanzania wengi wanatamani kuona na timu ya taifa ya wanawake na yenyewe inafuzu AFCON kama ilivyo kwa Taifa Stars ambao tayari wamekwisha kufuzu AFCON. Mmejipangaje kuhakikisha kwamba jambo hilo linawezekana?
Tuna uchu mkubwa sana, ni muda mrefu hatujashiriki mashindano haya, na naamini kwamba timu ya wanaume imetangulia nasi tupo nyuma yao.
Mimi kama mfungaji ni kilichokuwa kinazunguka akilini mwangu ni lazima nifunge ili timu yangu iende mbele. Kwa hiyo ndajitahidi, nitapambana hata nikishindwa kufunga mimi, lakini mchango wangu uwe katika tupate ushindi katika hiyo mechi.
Baada ya Taifa Stars kufuzu AFCON, kwa timu ya wanawake imebaki kama deni. Kama mchezaji wa Twiga Stars, umejipangaje kuhakikisha kwamba deni hili linalipwa na Twiga Stars na yenyewe inaingia katika kushiriki AFCON 2024?
Tumejiandaa vizuri kiukweli, ni muda mrefu kama nilivyowaambia, tulikuwa tunajiandaa na mwalimu huwa anatukumbusha mara kwa mara. Naamini huu ni wakati wetu sahihi wa sisi kuingia AFCON.
Tutegemee kipi cha tofauti kutoka kwa Opah Clement Sanga katika mchezo huu wa kufuzu AFCON?
Ni kujituma tu uwanjani na kushinda, kwa sababu kazi yangu mimi ni kushinda.
Ahadi yako kwa Watanzania ni ipi ambao wanakufuatilia na wanatamani kuona timu yao inafuzu kushiriki AFCON?
Watu support tu, watuombee dua, na ahadi yetu sisi ni kushinda hii mechi ya kwanza na ya pili hapa nyumbani ili tuendelee hatua inayofuata.
Tumejipanga vizuri, pia tunamtegemea Mwenyezi Mungu katika hili, kwa sababu sisi tunafanya afu Mungu pia ndo anapanga. Kutokana na ile motivation ambayo nimetoka nayo kule Uganda, naamini nitaendelea nayo Kuweza kusaidia timu yangu kuweza kufuzu AFCON. Kwa sababu muda mrefu sana hatujacheza AFCON, alafu pia wachezaji tuna shauku sana ya kucheza AFCON. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kutokana na makocha yetu.
Naam, hayo ni mahojiano mbalimbali na kocha wa kikosi hicho cha Twiga Stars Bakari Nyundo Shime, lakini pia umewasikia wachezaji nao wakizungumzia michezo hiyo miwili ya kufuzu AFCON kwa wanawake. Tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, tukirejea tutakuwa tunasonga zaidi. Hii ni TFF TV. Naam, tumerejea tena na kama ndio kwanza unajiunga nasi, hii ni TFF TV na tupo katika wakati mwafaka sana baada ya kutazama yale ambayo yalihusu timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars ambayo iko Ivory Coast kwa mchezo dhidi ya timu ya taifa ya Ivory Coast, ukiwa ni mchezo wa kufuzu AFCON kwa wanawake. Tuondoke huko sasa, tuelekee kwenye jambo jingine la timu ya taifa ya wanawake, lakini hii sasa ikiwa ni Serengeti Girls chini ya miaka 17 ambayo ipo kambini pia vile vile ikiwa inafanya maandalizi mbalimbali, lakini kikubwa ikiwa ina mchezo wa kirafiki wa kimataifa na Morocco. Kikosi cha Morocco tayari kimekwisha wasili hapa nchini kwa ajili ya michezo hiyo miwili ambayo itachezwa yote hapa Tanzania na ikipigwa pale Azam Complex Chamazi, ambako mchezo wa kwanza unataraji kuchezwa Jumamosi ya Septemba 23 na mchezo wa marudiano ikiwa ni Jumatatu ya Septemba 25. Kocha wa kikosi hicho Esther Chabruma anazungumza kuhusiana na kambi pamoja na michezo hiyo miwili ya kirafiki.
Cha kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, timu iko salama na wachezaji wote wako katika hali nzuri, kwa maana wako vizuri. Tunashukuru Mungu kwenye hilo.
Kikosi cha Serengeti Girls cha sasa tunaweza kusema ni kikosi kipya, kwa maana kwamba mmechukua wachezaji kutoka katika ligi daraja la kwanza, wengi wao wametoka huko. Je, mmepata kile ambacho mlikuwa mnakitarajia katika uwanja wa mazoezi?
Wachezaji tuliowachagua kutoka katika ligi ndogo zote wapo vizuri na kubwa, tunatengeneza timu yetu ya under 17 mpya. Kwa hiyo tunashukuru pia tumepata mechi kubwa ya kimataifa ya dhidi ya Morocco. Tunajua Morocco jinsi gani walivyokuwa wazuri, lakini sisi tupo katika kutengeneza timu yetu. Kwa hiyo tutapopata hiyo mechi tukicheza, tutaona tulipoanzia tuko wapi, ili wapi tutarekebisha ili tufanye vizuri katika mashindano makubwa yajayo.
Coach, timu ya Morocco ni timu kubwa na ina wachezaji wazuri. Pengine umewaandaa wachezaji wako kisaikolojia kuiface timu kubwa kama Morocco?
Ni kweli lazima tuwaandae wachezaji wetu kwa maana ya kuwaambia tunaenda kucheza na timu ambayo imeshashiriki sana mashindano na ina wachezaji wengi wazoefu. Kwa hiyo sisi ndio kwa sababu tunaanza na tunahitaji kutengeneza timu yetu ya under 17 mpya ambayo itakaweza kushiriki kwenye mashindano makubwa. Kwa hiyo nia na mazumuni yetu ile itakuwa kwetu ni chachu na changamoto, kwa maana ya wao ndio watakao sisi tufanya tupa mazoezi kwa ajili tujue timu yetu tulipokuwa nayo tuko wapi na tunatakiwa tufanye nini ili ije kuwa bora zaidi kwenye timu yetu.
Coach, ulikuwa sehemu ya technical bench katika mashindano ya World Cup yaliyofanyika mwaka jana kule India. Unaiona timu hii ya Serengeti Girls ya sasa kuweza kufuzu katika mashindano ya kombe la dunia yanayofuata?
Uwezekano upo kwa sababu wachezaji unapoandaa kwa na hivyo watakuwa wanapata kama hivi. Tunashukuru Mungu tumepata mechi kubwa ya kirafiki. Kwa hiyo ile ndio itakayotupa sisi mwanga wa kujua timu yetu ikoje, tufanye nini, tuongeze wapi ili timu yetu iweze kuwa bora kwa ajili ya kwenda kwa mashindano makubwa. Lakini wachezaji tuliokuwa nao wana vimo vizuri, ni wachezaji ambao ukiwaelekeza kitu wanafanya. Kwa hiyo tunatarajia hata hiyo mechi ya kesho kutwa tutakaocheza itakuwa nzuri, kwa maana wao ndio itakuwa changamoto na kipimo kwao kuelekea sisi tufanyeje ili tuhakikishe timu yetu tutengeneze wapi, tuongeze kipi ili tujue timu yetu inakaaje na kuweza kushiriki mashindano makubwa.
Esther, wachezaji wengi wanakutazama kama kioo, kwa maana kwamba ulikuwa mchezaji wa kawaida mpaka umepanda na sasa umefika katika nafasi ya kocha msaidizi wa timu ya taifa. Ungepewa nafasi ya kumshauri mchezaji yoyote ambao pengine ana ndoto ya kuwa kocha, ungemwambia kitu gani?
Cha kwanza mimi kwa sababu nimecheza na nimeupenda mpira, na ndio maana nilipokuwa mara mwisho waandishi wakija wakinihoji nasema natamani nikimaliza kucheza nije kuwa mwalimu, nifundishe, nibaki kwenye tasnia ya mpira. Kwa hiyo mimi ningewashauri yule ambaye anaona sasa anapoendea basi aanze kozi za kawaida za awali ili akitoka aje kuwa mwalimu kama mimi. Naamini ukiwa umecheza ukija kuja kuwa mwalimu, naamini utakuwa na kitu kizuri zaidi.
Na huyo ni Esther Chabruma, kocha wa kikosi hicho cha chini ya miaka 17 kwa wanawake Serengeti Girls, akizungumza kuelekea michezo hiyo miwili ya kirafiki katika kalenda ya FIFA. Lakini kwa upande wa wachezaji nao wakazungumzia kuhusiana na michezo hiyo.
Kwa upande wetu Tanzania hivi tunaona mchezo utakuwa mgumu kwetu. Kwa hiyo sisi tunahitaji upambanaji ili tuweze kushinda huo mchezo.
Na mmejipangaje kuhakikisha kwamba mnashinda katika mchezo huo wa kirafiki dhidi ya Morocco?
Kupitia benchi la ufundi na timu kwa ujumla tumejipanga vizuri sana. Tunaamini kwenye huo mchezo tutacheza na tutaweza kushinda.
Wapatie ahadi yako Watanzania ambao wanafuatilia sana soka la wanawake.
Tunawaahidi Watanzania wote waendelee tu kutupatia support. Sisi tutafanya vizuri kadri ya uwezo wetu.
Pekee namshukuru Mwenyezi Mungu, kwanza wachezaji tumejiandaa vizuri, tupo kwenye hali nzuri na kila mtu anahitaji kwa sababu ni mechi kubwa na ni mechi ambayo walimu wameshatuandaa vizuri, kila mtu kajiandaa vizuri, naamini tutakwenda kucheza vizuri.
Mara ya kwanza mnasikia kwamba mnakwenda kucheza mechi ya kirafiki dhidi ya Morocco, kipi kilikujia katika akili yako?
Kitu cha kwanza nilishtuka, ni mechi kubwa. Ukiangalia kwamba tumetoka kwenye mashindano mengine, lakini ni mashindano sasa ya nchi, ni mechi kubwa. Kwa hiyo kila mtu alikuwa tayari ana attention kubwa. Lakini tunashukuru kwamba tumefanyia mazoezi vitu vingi, tumeandaliwa vizuri, naamini tutafanya vizuri.
Kuelekea katika michezo hii ya kimataifa, ni kipi ambacho huwa mnazungumza mkiwa kambini nyinyi kama wachezaji?
Kitu cha kwanza ni kucheza mpira mzuri, kufuata maelekezo na kuwaonesha Watanzania kwamba wana timu nzuri na bora ambayo itaweza kuonesha mchezo mzuri kwenye hiyo mechi ya kirafiki.
Jamila, umefanya vizuri sana katika mashindano mengi ya kimataifa. Tumeona CECAFA Under 20 pale Chamazi, ulikuwa mchezaji mzuri sana, lakini vile vile tumekuona ukifanya vizuri katika mashindano ya CECAFA kule Uganda. Ipi siri ya wewe kufanya vizuri katika mashindano hayo?
Ni kumsikiliza mwalimu, kufuata maelekezo pamoja na kujituma na nidhamu. Hivyo ndo ambavyo vimenisaidia kuwa mchezaji mzuri.
Miaka 5 mbele, wewe kama Jamila unajiona kuwa wapi?
Kitu cha kwanza nahitaji kuwa professional, kucheza nje ya Tanzania kama nitapata nafasi na kuisaidia nchi yangu katika mashindano mbalimbali ambayo yatakuwepo.
Naam, hao ni wachezaji wa kikosi cha timu ya taifa chini ya miaka 17 wanawake Serengeti Girls wakizungumza michezo hiyo miwili ya kirafiki ya kimataifa dhidi ya Morocco. Inatupa nafasi sasa ya kuzidi kusogea mbele katika TFF TV, na moja kwa moja tunakwenda kutazama ligi kuu ya soka la ufukweni, beach soka, ambayo inaendelea kwenye fukwe za Koko, ambako ligi hiyo ina makundi mawili, kundi A na kundi B, ambako katika kundi A tayari michezo minne ikiwa imekwisha chezwa mpaka hivi sasa. Msimamo unaonyesha kwamba Mburahati FC wao ndio vinara wa kundi hilo la A, wakifuatiwa na Kijitonyama Chipkizi ambao wanatofautiana takriban pointi zipatazo 3 hivi. Pointi 12 kinara, pointi 9 ni yule ambaye anafuatia ambaye yuko sawa sawa na Kisa FC ambaye anakamata nafasi ya tatu. Lakini kama unavyoona nafasi nyingine hiyo mpaka yule ambaye anakamata nafasi ya 8, hiyo ni katika kundi A. Lakini katika kundi B ambalo pia vile vile lenyewe limechezwa michezo minne, kinara wa kundi hilo ni timu ya Ilala FC ikiwa inafuatiwa na Msasani City ikiwa ni tofauti ya alama moja tu, alama 12 kwa kinara Ilala City na alama 11 kwa Msasani City. Lakini alama 9 Friends of Mkwajuni kama ambavyo unaona hapo katika nafasi ya tatu Friends Mkwajuni akiwa na alama 9 sawa sawa kabisa na Vingunguti Kwanza FC ambao wanakamata nafasi ya 4, na msimamo kama unavyoona mpaka nafasi ya 8 katika kundi B. Hiyo ndio ligi ya soka la ufukweni ikiwa inaendelea kwenye fukwe za Koko. Basi tukutane fukwe za Koko kila wikendi ambako michezo hiyo inachezwa. Tukiondoka hapo, tukiwa tunazidi kusonga mbele katika TFF TV, kama ilivyo kawaida, elimu inapatikana ndani ya TFF TV, na moja kwa moja twende tutazame swali la wiki hii ambalo linahusiana na uelewa wa Sheria za mpira wa miguu ama taratibu mbalimbali. Na swali la wiki hii linasema mchezaji wa timu inayozuia anaupiga mpira ambao kwa bahati mbaya unagusa mkono wake akiwa ndani ya eneo la penati ya timu yake. Ni uamuzi gani sahihi unaopaswa kuchukuliwa na mwamuzi? Hivyo ndivyo swali linavyosema, na lina A, B, C na D, ambako A inasema mwamuzi ataruhusu mchezo uendelee, sio kosa la kuucheza mpira kwa mikono, kwa sababu mgusano wa mpira na mkono ni matokeo ya mchezaji huyo kuucheza mpira kwa makusudi na sehemu nyingine ya mwili wake dhidi yake mwenyewe. B inasema mwamuzi ataamuru pigo la penati lipigwe kwa kosa la kuucheza mpira kwa mkono. Wakati C inasema mwamuzi ataamuru pigo la penati lipigwe na kumuonesha kadi ya njano mchezaji huyo kwa kosa la kuucheza mpira kwa mkono. Na D inasema mwamuzi ataruhusu mchezo uendelee, sio kosa la kuucheza mpira na mikono, kwa sababu mgusano wa mpira na mkono ni wa bahati mbaya na mikono ya mchezaji huyo ilikuwa kwenye sehemu asilia. Hivyo ndivyo swali lilivyouliza, na hayo ndiyo yale ambayo unachagua kati ya A, B, C na D. Na kama ambavyo unaona kupitia mtandaoni hapo, namna ambavyo wadau mbalimbali wamejaribu kutoa majibu yao kwa namna ya uelewa wao katika sheria za mpira wa miguu kupitia katika majukwaa mbalimbali ya TFF. Hivyo ndivyo ambavyo majibu yalivyokuwa, lakini jibu sahihi katika swali hilo ni A, ambayo inasema mwamuzi hataruhusu mchezo uendelee, sio kosa la kucheza mpira kwa mikono, kwa sababu mgusano wa mpira mikono ni matokeo ya mchezaji huyo kucheza mpira kwa makusudi na sehemu nyingine ya mwili wake dhidi yake mwenyewe. Hayo ndiyo majibu katika swali letu la ufahamu wa sheria za mpira wa miguu katika wiki hii. Basi na hiyo ndio tamati ya TFF TV. Nikushukuru sana kwa wakati mzuri ambao tumekuwa pamoja. Unaweza kutembelea katika mitandao yote ya kijamii Tan Football, unaweza kutupata hapo. Mimi naitwa Clifford Mario Ndimbo, unaweza pia kunipata kwenye mitandao yote ya kijamii. Mtayarishaji wa kipindi hiki ni Innocent Okama, mfuate katika mitandao yake ya kijamii. Asante kwa wale wote ambao wameshiriki kwa namna moja ama nyingine kuweza kukuletea kipindi hiki. Wiki ijayo wakati mwingine. Hii ni TFF TV.